Imekuwaje leo turuhusiwe kwenda kuhiji Maka? Si makafiri? Qur'ani si inasema makafiri ni najis, mushirikina ni najis, wasikurubie tena nyumba ya Mwenyezi Mungu, si iko ndani ya Qur'ani? Daulatu tauhidi wa daulatu Qur'an, imekuwaje waruhusu makafiri wende kuhiji?
Kama kweli mashia ni makafiri, kama kweli mashia ni makafiri, kwa nini waruhusiwe kwenda kufanya ibada ya hija? Kwa hiyo wao kwenda kuhiji pamoja na Waislamu sio nini? Sio hoja, kama ilivyokuwa kwamba wako wanafiki ambao walikuwa wakiishi katika jamii ambayo walikuwa wakiishi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume alikuwa akitoa nini? Tahadhari. Na wanavaa makanzu, wanavaa majoho, wanafuga ndevu. Kwa hiyo ukiwatazama utajua huenda ni manswari wenzetu hawa, lakini kumbe ni akhbathu nnasi, wale ni watu wachafu wachafu wachafu, yaani waliokuwa nayo dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni makubwa kuliko yale ambayo tunayaona kwa wazi. Akasema madahu nabia wa khawanu ashabahu waramauhum bidhulmi waludwani. Anasema hawa mashia madahu nabia, wamemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume ni mtu mzuri tu na nini, wa khawanu ashabahu, lakini wakawahini masahaba wa Mtume, waramauhum bidhulmi waludwani, na wakawatuhumu watupia tuhuma za dhulma na uadui. Tuhuma za nini? Za dhulma na uadui. Na hayo ukiyasoma utayakuta yapo kwenye vitabu hivyo vya Kishia. Na Alimamu Al-Qahtani akaeleza kwamba hawa mabwana.